Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, asilimia 11.2 ya watu wote nchini wana ulemavu wa aina fulani, idadi ambayo inaelezwa kuongezeka kutoka asilimia 9.3 iliyokuwa katika sensa ya mwaka 2012. Serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha ustawi bora wa jamii ya watu wenye ulemavu, ikiwemo kutunga na kutekeleza sera, sheria na programu mbalimbali za kulinda haki, fursa na maendeleo ya watu wenye ulemavu. Kufuatia sera hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wazazi na walezi kutowaficha watoto wenye ulemavu na wahakikishe wanafahamika hali zao za ulemavu mahali walipo ili waweze kupata huduma stahiki na washiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Majaliwa ameyasema hayo Januari 25, 2025 wakati akizindua Kanzidata na mfumo wa taarifa za watu wenye ulemavu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022 jijini Dodoma.
Kwa kila watu 6 kuna mtu mmoja ana ulemavu wa aina fulani. Aidha, takwimu hizi zinaonyesha kuwa 80% ya watu wenye ulemavu duniani wanaishi katika nchi zinazoendelea. Ndugu viongozi na wanachama SHIVYAWATA na SHIWAJUWAZA, tafiti hizi zimebainisha kuwa watu wenye ulemavu wanapata changamoto za kupata huduma za kijamii ikilinganishwa na watu wengine. Kwa mujibu wa ripoti hizo, kwa upande wa huduma za usafiri, watu wenye ulemavu wanapata changamoto mara 15 zaidi ya watu ambao hawana ulemavu. Ndugu viongozi na wanachama wa SHIVYAWATA pamoja na WAJUWAZA, nataka niwaambie kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na Zanzibar imeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kuwa kunakuwa na ustawi bora wa jamii ya watu wetu wenye ulemavu hapa nchini. Na moja kati ya mambo ambayo tunayafanya sasa, kwanza kutunga na kutekeleza sera, sheria na programu mbalimbali za kulinda haki, fursa na maendeleo ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Lakini jiko la pili tunalifanya, tunaendelea kutunga sera taifa ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 na sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2001 ambayo inamtaka kila mwajiri ambaye ana nafasi za kuajiri na wenye ajiriwa kuanzia 20 au zaidi, 3% ya hao watakao waajiri wawe ni watu wenye ulemavu na wao wapate ajira hapa nchini. Lakini jambo la tatu ambalo tunaendelea nalo kulifanyia kazi na kulisimamia ipasavyo ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanajumuishwa na jamii yote bila kuwatenga. Historia inaonyesha kuwa watu wenye ulemavu duniani kote walikuwa wanawezeshwa katika namna ambayo ilikuwa inawatenga zaidi na jamii walionayo.
Waziri Mkuu amezitaka taasisi zote zinazotoa huduma kwa watu wenye ulemavu watumie takwimu hizo katika kutayarisha programu za kuwawezesha na kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali na wadau wa maendeleo kujiendeleza kiuchumi, kijamii na mazingira. Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande amesema matokeo hayo ni nyenzo muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara yanayolenga kukuza maendeleo ya watu wenye ulemavu.
Matokeo haya ni nyenzo muhimu sana kwa Wizara ya Fedha katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Fedha, kukuza maendeleo ya watu wenye ulemavu nchini na mengineyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tumeshuhudia namna ambavyo kumekuwa na ongezeko la matumizi ya takwimu katika kupanga na kutekeleza shughuli zetu za serikali, ikiwemo upangaji wa bajeti za serikali na bajeti kuu za serikali. Hii inatokana na utashi mkubwa wa kisiasa, mapenzi na thamani ya tasnia ya takwimu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa tunaendelea na maandalizi ya bajeti ya mwaka 25/26. Nitoe wito kwa wizara, idara, taasisi na wakala wa serikali kuzitumia au kutumia matokeo ya sensa yakiwemo haya, kuhakikisha tunatumia matokeo ya sensa yakiwemo haya tunayozindua leo Pamoja na takwimu nyingine rasmi ili kuhakikisha kuwa bajeti ya mwaka 2025/26 inaakisi kikamilifu mahitaji halisi ya watu wenye ulemavu.
Naye mwakilishi msaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA Tanzania, Dr. Majaliwa Marwa na Mwadawa Hamisi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la watu wenye ulemavu Zanzibar SHIJUWATA wakatoa ujumbe kwa jamii ya Tanzania.
UNFPA inatoa wito kwa wadau wote, washirika wa maendeleo, asasi za kiraia, sekta binafsi pamoja na watu binafsi kushirikiana na serikali katika kutumia takwimu na taarifa zinazozalishwa ili kupanga na kufanya maamuzi kwa ustawi wa jamii nzima katika dhana ya kutokumwacha mtu nyuma, yani leaving no one behind, kwa ajili ya Tanzania yenye ustawi na kufungua fursa kwa watu wake wote.
Sisi watu wenye ulemavu tunaridhika na jitihada zinazochukuliwa na serikali zetu zote mbili kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu, hususan kwa namna zilivyotekeleza sensa ya watu na makaazi ya mwaka 2022 ambapo wigo ulikuwa mkubwa wa kukusanya taarifa na hali za watu wenye ulemavu nchini na ulifanyika kwa uweledi.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.